Hapa ni star wa filamu Tanzania, hapa namzungumzia Irene Uwoya ambaye amefanya vizuri sana enzi hizo, lakini mpaka hivi sasa, na of course ni mrembo ambaye anaishi kistaa zaidi. Of course maisha yake ni ambayo siku zote ambavyo tumeona mitandaoni jinsi ambavyo anaishi ni never mind, of course peace of mind, lakini pia ni mtu fulani ambaye anaishi maisha ya kishua zaidi, very expensive ready in Tanzania kwa upande wa artist wa kike ambao walifanya vizuri kwa upande wa maigizo. Sasa hii video ameishare akiwa anazungumza namna ambavyo yeye alitamani kuwa kabla hajawa hivi ambavyo yupo hivi sasa. Irene Uwoya katika maelezo yake anazungumza kwamba yeye kwa sasa ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye anamtumikia sana Mwenyezi Mungu, lakini pia akasema historia yake kwamba before hajawa mtumishi wa Mungu alitamani sana pengine angekuja kuwa mwanajeshi. Sasa mengi aliyozungumza watu yamewachanganya kwamba vipi tena Irene Uwoya ni kwamba saizi amekuwa mtumishi wa Mungu kivipi ama vipi? Sasa msikilize kile ambacho anakizungumza, alafu then drop comment yako hapa chini utuambie kwa jinsi ambavyo unamtazama Irene Uwoya na mtazamo wake na muonekano wake yukoje, na unaona kweli angefaa kuwa mwanajeshi?
Good morning. Jamani, kwenye haya maisha kila mtu ana ndoto yake. Unaona, mtu unaweza kuwa anataka kuwa mtu fulani, baadaye akaja kutokea mengine. Mfano mimi, mbali na kupenda kuwa kumtumikia Mungu, mimi nilikuwa natamani sana nikiwa mkubwa niwe mwanajeshi sana. Sijui ndoto yangu ilifia wapi. Kwa mfano jana msibani, nilipokuwa naona wanajeshi wamevaa zile nguo, wanavyoimba, sijui wanavyofanya vitu vyao vile. I was like, Mungu wangu. Ungekuta sasa hivi na mimi ni mwanajeshi jamani, wanajeshi wanapendeza, wanavutia. Mungu abariki wanajeshi wote. Wote nawapenda sana. Lakini sijui kama ndoto yangu inaweza ikatimia tena. Naona hilo swali niachane nalo tu. Ila jamani, nguo za jeshi ni tamu.